Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Baada ya TP Mazembe kula kichapo cha goli 1 dhidi ya MC Alger, TP Mazembe wamekuwa na wakati mgumu sana. Sasa wananchi wameshikwa na hasira kwelikweli, kwa sababu wanakwambia wanahitaji kutinga robo fainali kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa hivi anayeongoza ligi ni Al Hilal akiwa na pointi zake 10, na nafasi ya pili wanafuatia MC Alger wakiwa na pointi zao 8, na hii ni baada ya kushinda dhidi ya TP Mazembe goli 1-0. Lakini nafasi ya tatu wanafuatia wananchi Yanga ambao wamecheza mechi 4 na wana pointi zao 4. Kwa hiyo Yanga mechi ambazo ziko mbele yake ni mechi mbili, mechi yao dhidi ya Al Hilal, lakini mechi ya pili wao dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo wanakwambia kutinga robo fainali wanahitaji. Baada ya TP Mazembe kula kichapo hicho cha goli 1 dhidi ya MC Alger, wananchi wameshikwa na hasira, wamefanya mazoezi ya nguvu kwelikweli kujiandaa kwenda kuangamiza Al Hilal, ambapo tunaona wananchi watakuwa ugenini tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mechi inatarajiwa kuchezeka majira saa 4 za usiku. Mechi na inatarajiwa kuwa ni ngumu kwelikweli, mechi ya pasua vichwa, kwa sababu ili wananchi Yanga waweze kutinga katika hatua ya robo fainali inabidi washinde mechi zote mbili. Tunaona mechi ya kwanza ambayo wataenda kucheza nayo, yani ni Yanga dhidi ya Al Hilal, waweze kushinda ili waweze kutinga hatua nyingine, lakini ikiwa watapoteza dhidi ya Al Hilal watakuwa na wakati mgumu, maana mpinzani wao MC Alger ana pointi zake 8, halafu wao wana pointi zao 4. Yanga akishinda dhidi ya Al Hilal atakuwa na pointi 7, na akishinda nyumbani hapa dhidi ya MC Alger mechi ambayo itachezeka tarehe 18 basi atakuwa na pointi jumla 10. Lakini Yanga ikiwa atatoka sare au kupoteza dhidi ya Al Hilal atakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo kinachotakiwa Yanga ili kama ana nia ya kwenda robo fainali inabidi ahakikishe mechi hizi zote mbili zilizosalia ambazo ziko mbele yake inabidi ahakikishe anashinda, ashinda dhidi ya Al Hilal, lakini pia aweze kushinda dhidi ya MC Alger, mechi ambayo itachezeka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Wananchi wameendelea kujiweka sawa kwa kufanya mazoezi kweli kweli, wakiamini kuwa wataenda kuiangamiza Al Hilal huko Sudani. Je, unadhani kweli kwa mazoezi haya ambayo wameyafanya, lakini pia na urejeo wa Clatous Chota Chama, unadhani wataweza kweli kuzitikisa nyavu za Al Hilal au hawawezi? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako na tutakachofanya tutaipitia na tutakujibu.